Jungle. Audio Jungle.
Mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Golden View, natumai hu buheri wa afya popote ulipo. Huu ni wakati mwingine tena ambapo ni mwema tena zaidi, ambapo ninakukaribisha ili tuweze kusikiliza historia moja ya mwanadada wetu ambaye anajiita Ann Kemunto. Na leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, na tunaenda na mtazamaji wetu, tunaenda moja kwa moja hadi historia yetu ya siku ya leo. Ann Kemunto anasema kwamba yeye ana watoto wawili ambao ni wasichana, na anasema kwamba walianza mapenzi na bwanake wakiwa katika kidato cha tatu pale ambapo walikuwa wakisomea. Anadai kwamba walikuwa wakisomea shule moja, na hivyo basi wakaanza hiyo mapenzi yao, na hapo yeye hakaweza kupata mimba ama bwanake aliweza kumtia mimba, na hivyo basi ikamlazimisha aweze kuolewa na huyo mtu ambaye alikuwa rafiki wake katika kimapenzi. Hivyo basi akaamua tu kuolewa na huyo mtu, na wakaenda, huyu mtu wake ama bwanake aliweza kumpeleka kwao bala ambapo walienda kuishi, lakini vile alipofikishwa pale nyumbani kwao ama kwa kina bwanake, wazazi wa huyu bwanake hawakumkaribisha, ila tu waliweza kumdharau na kuweza kumnyanyasa, kumteza na kusema kwamba huyo msichana hakuwa anafaa kuolewa na mwanao ambaye ni mwanaume sasa. Hivyo basi huyu msichana ama huyu mwanadada wetu akavumilia tu kwa sababu alikuwa na mimba tayari. Hivyo basi hakuwa na la kusema ama la kuwaza kwamba ataweza kurejea kwao wakati huo, kwa sababu alikuwa akijiona kwamba si vyema ama si vizuri kurejea kwao kwa sababu tayari ako na hiyo mimba. Hivyo basi akaamua kuvumilia na kuwa na imani kwamba ataweza, huyu bwanake ataweza kumtatulia hiyo shida, kwa sababu labda ataweza kutafuta namna ingine ama njia ingine ya kuweza kuishi ili hao wazazi wa huyu bwana wake wasiweze kumteza ama kumnyanyasa jinsi ambapo alikuwa akinyanyaswa na hao wazazi wa bwanake. Hivyo basi anasema kwamba lakini hapo bwanake akaamua waende waishi mjini. Hivyo basi akaona ni kwamba ni kama sasa amekuwa na tumaini angalau. Hivyo basi akaendelea tu kuvumilia na kukuwa na matarajio kwamba maisha yake ataweza kubadilika hapo mbeleni. Lakini hapo mbeleni sasa huyu bwanake akaweza kuwasikiliza wale wazazi wake na akaweza kuamini kwamba si vyema waishi na huyu msichana ama huyu mwanadada, kwa sababu wazazi wake waliweza kumwambia kwamba si vyema ama kwa kina huyu msichana familia yao hawana tabia isiyo nzuri, ama wao wengi wao wanapenda tabia ya usherati, ama hata wengine ni warogi, hawana tabia ile ambayo inahitajika. Hivyo basi huyu bwanake akawasikiliza wazazi wake na wakaweza kumbuza bwana mke wake. Sasa hakuweza kusikiliza yale ambayo mke wake anamwambia kwamba hata ingawa wazazi wako wananidharau, hivyo basi ukiendelea kukaa nami ama tukivumiliana hivyo, nivumilie tu na niseme kwamba labda wazazi wako hawanipendi kweli, lakini kwa sababu ni wewe tulipendana na wewe, basi tuendelee kuishi pamoja na tuvumiliane, kana kwamba hapo mbeleni tutaweza kupata pesa zetu na tunaweza kutia bidii katika maisha yetu na tutaweza kubadilisha maisha yetu. Hivyo basi kwangu swali ni je, makosa ni ya nani kati ya hao watu wenye waliweza kuhusika na historia hii ya Ann Kemunto? Ni ya wazazi wa huyu bwanake ama makosa ni ya huyu msichana? Kwa sababu mbona vile aliolewa Akafika kwa kina bwanake, akaona kwamba wazazi wa bwanake wanamdharau hivyo ama hawampendi na wamemsema kwamba hata akifanya nini na nini hawezi akaishi na mwanao. Mbona hakurejea pale nyumbani kwao kabla hajaongeza mtoto awe wawili? Na kama uko na maoni, unaweza tu kunitumia ujumbe ama unaweza kunipigia simu kwa nambari yetu ya studioni ya 0729561859, na unaweza kuwasiliana nami hapo iwapo uko na maoni yoyote kuhusiana na hii historia ya Ann, na pia kama unaona kwako ni nini hasa, ama ukiona ni nani ako na makosa, ni wazazi wa huyu bwanake ama ni huyu msichana ama ni huyu bwanake, kwa sababu mbona aliweza kusikiliza wazazi wake, mbona hakuweza kusikiliza huyu mke wake? Na hapo awali walipokuwa wakioana ama wakianza mapenzi yao, walikuwa wakipendana sana na walikuwa wameahidiana mambo mengi watafanya na watatenda. Mbona hapa sasa amemfikisha kwao na akaona kwamba wazazi wake hawampendi, mbona akaamua kumwacha ama kumsikiliza ama kuwasikiliza wazazi wake, ila hakuweza kumsikiliza huyu mke wake na walikuwa wamekubaliana hivyo. Na mtazamaji wangu, mi naona mtazamaji ambaye ameweza kutuma maoni yake kwamba anasema anajiita Philip Rotich akiwa katika maeneo ya Kabere, anasema kwamba maoni yangu ama kwangu, mwenye makosa ni huyu msichana. Mbona alipofikishwa na akaona kwamba hao wazazi wake hawakumpenda, mbona asirejee kwao mapema na aweze kupata kuwaomba wazazi wake msamaha na kurejea shuleni? Na tena mi naona mwingine anayejiita Sharon Koech, anasema yuko katika maeneo ya Nakuru, anasema anatufuatilia vizuri sana. Anasema makosa ni ya bwanake kwa sababu mbona aliweza kuwasikiliza wazazi wake sana ila akamsahau mke wake. Alafu mi naona tena mwingine anajiita Nyamboto akiwa katika maeneo ya Kisii, anasema kwamba makosa ni ya wazazi wa huyo bwana kwa sababu mbona walisema, walimdharau na kumtesa na kumnyanyasa, ila tu hawakuweza kukaa chini na kuongea ni nini ama ni shida gani huyu msichana ako nayo, na wangeweza kutatua mapema na wao waendelee kuishi kwa maisha bora, ila si kuwampiga ama kumchapa huyo msichana na kumtesa hadi akarejea kwao. Alafu tena mi naona Shalin anasema yuko katika maeneo ya Mombasa, anasema makosa ni ya wazazi kwa sababu hata na wao vile walikuwa wanaoana, wazazi wao wa bwanake ama huyo mama wa huyo bwanake vile aliolewa, hata na yeye alikaribishwa jinsi alivyokuwa, hakuweza kudharauliwa. Na tena mi naona Alfred anasema kwamba makosa ni ya huyo bwanake kwa sababu angetafuta suluhisho nyingine ama njia nyingine bora ya kuweza kumuongelesha wazazi wake waweze kumkaribisha huyu mke wake, kwa sababu kila mtu lazima aolewe ama aoe. Hata mwenye alioa tena ni kama tu huyo atakuja kuiga hiyo tabia na labda atapata tabia zingine. Na mpenzi mtazamaji wetu, mi naona muda wetu inaelekea kuisha, na kabla ijaisha, nataka tu nimwambie huyo Ann Kemunto kwamba iwapo alirejea kwao na akaomba msamaha na akarejeshwa shuleni, hivyo basi ajitahidi na masomo na atie bidii na ajue kwamba maisha si rahisi, na aweze kutia bidii na asahau pale ambapo alipotokea hapo awali, na ajue ni nini hasa ilimfanya aweze kurejea kwao, na ajue kwamba alipitia mateso kiwango gani ama aliweza kupata shida kiwango gani pale ambapo alipokuwa ameolewa, na hivyo basi aweze kukaa kwa tabia sasa inayofaa sahizi, asiweze kuongeza watoto na aendelee kukaa vizuri, na hivyo basi atafanikiwa. Mpenzi mtazamaji, hadi hapo tumefikisha mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tupatane mwendo wa saa 8 tena siku ya kesho ili tuweze kuzungumzia ama kuangalia tena historia nyingine ya mtu mwingine ama mtazamaji wetu mwingine. Aliyekuletea ni mimi Chepkemoi Ngetich.